Msafara wa Sambaza Furaha na Safaricom unaendelea katika eneo la Magharibi. Msafara huo ulianza katika eneo la Mayanja na kisha kuelekea Harambee, Koyonzo, Ogalo, Mumias na hatimaye kutua huko Kakamega. Mwandishi wetu Ben Kirui anafuatana na msafara huo na sasa tunaungana naye mubashara tupashe muko wapi katika maeneo hayo ambayo nimeyataja.
Naam, asante sana Swale. Tuko katika kituo cha tatu siku ya leo ambacho ni Harambee, ambapo wakazi wanaendelea kupokea Krismasi ya mapema kwa ushirikiano na Royal Media Services, kampuni ya Safaricom wanaweza kuleta Krismasi inakuwa ya mapema sana. Wanaweza kupokea bidhaa mbalimbali, zawadi kochokocho ikiwemo kuku, mbuzi na pia simu za rununu, ile ambayo wanasema wanahama kutoka Katululu wanakuja kwenye smartphone, na wameweza kufurahia kweli kweli. Furaha imesambazwa kote katika maeneo ya magharibi mwa Kenya, na hivi sasa nitaungana na baadhi tu ya wale ambao tunaelekea tu ama tunaendelea kusambaza furaha nao, maanake hii ni ushirikiano wa Royal Media Services na kampuni ya Safaricom, na chini ya ama wale ambao wanawakilisha Royal Media Services tuko wako chini ya uongozi wa msimamizi mkurugenzi wa teknolojia na mawasiliano Fred Afune, ambaye nitampa tu nafasi aweze kutueleza hali ambavyo imekuwa tangu ajiunge nasi siku ya jana, lakini tumekuwa naye leo sana. Tuambie imekuwaje? Watu wamefurahia kuku, watu wamefurahia zawadi ambazo tunasambaza siku ya leo.
Yeah, it has been a very encouraging interaction since we started yesterday in the Greater Western region. Of course, we promised that we'll go around the country. We spent most of last week in the mountain region. It was very successful. We continue celebrating 24 years of partnership with Safaricom, 24 years of serving Kenyans. We were very well received when we started in Kondele, Kisumu Kakamega Road, throughout the route to Khayega, Majengo, Sabatia. We had a lot of fun yesterday. People won a lot of prizes, goats, chicken in Western, a big deal, airtime, phones, t-shirts, capes. There's a lot of activities happening, and we're getting feedback about the services, better services that we'd like to get from their number one telecom provider, Safaricom, and the better services that they would like to get from our services, our platforms. And I think it's a win-win situation. So they are winners. Safaricom is winning, and we are also winning, and we're having a lot of fun. And we're looking forward to going to Nyanza, I think from tomorrow. The Kisii area, the Siaya area, we'll go all the way to Migori, Homa Bay. So like we promised, we'll cover the entire country. If we have not come to you, we are coming to you next. All you need to do is to tune in to our radio and TV platforms or digital platforms, or follow Safaricom handles, and you will see where we are coming next. And we have a lot of prizes to give away. Yeah.
Ushasema Bwana Fred Afune, cha msingi ni wewe tu kuweza kutazama stesheni zetu, kusikiza na kufuatilia pia kwenye platform zetu za dijitali, na msingi pia niweze kujitokeza, uweze kujishindia Krismasi yako ya mapema, niweze kusikiza kutoka kwa mwakilishi wa Safaricom kutoka eneo hili la Nyanza. Pia nieleze ratiba ni gani siku ya leo. Tuko kwenye kituo cha tatu, tunaelekea wapi?
Okay. So we still have Mumias to go, and we also have Kakamega to go for today. So we still have lots of places and lots of markets that we are going to stop and just Sambaza Furaha to our customers. For me, it's been great. Today is day 2, and it's been awesome to see the joy in customers' faces, to see somebody hold their goat and are really happy about it, to see people lifting up their chicken and thanking God for Safaricom has been amazing. So I'm really looking forward to the rest of the markets and to finish the whole week. But it's been really great to be able to lift our customers. I think another thing that we've done well along the way, we are also opening up shops, our franchise shops, where we want to make sure that our customers do not go far to get services. So along with Sambaza na Furaha, we are also ensuring that our services are accessible for our customers. So it's been amazing, amazing, amazing.
Na ni kweli kabisa tumeona hapa Western mtu ameshika kuku amekumbatia kweli kweli, anasema kwamba ni unga tu anatafuta.
Yes, and also I had a man saying that me, I'll not sell my goat. Nitaikuza.
So that I can pay school fees. So being able to hear such emotional comments from our customers to say, thank you, Safaricom, I'm now going to be able to educate my children, I'm going to be able to increase from what you've given me. Some are saying, I'll celebrate Christmas. So it's been great. It's for me as a leader, it's really great to be able to see our customers connect with our brand emotionally this way. So I'm really happy to have done this.
Naam, asante sana Madam Ouko. Ndiposa ndio tunaona ngoma inaendelea kusakatwa pale, ndiposa tusiweze tukaachwa nyuma na kina Munai, kina William Tuva, tuweze kuungana nao. Nataka tu useme kwa kifupi, wewe umehisi vipi safari yote tangu tuanze?
Nimeshukuru sana, safari imekuwa njema na ni vizuri sana, maanake hii furaha imeweza kusambaa kutoka kwa wasanii, kutoka wananchi wa kichini mpaka wa juu, wote kabisa wamekumbuka sana, na tunafurahi sana hadi media na kila kitu, unga, manguo, mavuli, kila aina ya bidhaa watu wameweza kufurahia, na mimi nashukuru, nasema asante Safaricom na Royal Media in general kwa kutukumbuka.
Malizia kwa jina lako.
Mimi naitwa Harry Rich aka Vaida Omwana Inyanya Omwana Mawele, na wapenda zaidi.
Kabisa, lazima wajue hilo. Tuendelee kusakata sherehe pale. Swale Mdoe, naweza kurejesha kwako ndiposa tuendelee kusambaza furaha. Asante.
Na asante Kirui kutoka Harambee upande huo wa Magharibi. Sisi hapa tunakutakia uendelee kusambaza furaha na Safaricom. Mtazamaji, mie nitapata fursa ya kupu